Yes, hii ni nyingine tena ndani ya Konki News kutoka kwenye kipaza cha wazee. Bana, nikwambie wazi kabisa hii ni Jof Info. Mimi naitwa Kaiser the Bad Number Mtumbadi. Leo kwenye Konki News tunaye Remedy Africa, moja kati ya vichwa ambavyo vinafanya vizuri sana kwa Mbeya kwa sasa, na utakumbuka mwaka 2024, mwaka mpya kabisa, saizi ukipimia ni mwezi wa 4, lakini kijana amekuwa akifanya vizuri kutoka mwaka huu. Huenda ni safari ya mafanikio ambayo imetengenezwa miaka kadhaa nyuma, lakini 2024 Mungu kaonyesha njia, kwa sababu jamaa ameshakula saini ya kwanza kupitia lebo mpya ya muziki. Inaitwaje? Imekaa vipi? Nafikiri yote majibu tuko nayo hapa, kwa sababu tuko naye muhusika mwenyewe. La kwanza sisi tunasalimiana, inakuwaje my brother?
Kama kawa bro.
Karibu sana ise.
Nashukuru sana.
Nafikiri tuanzie pale ambapo tumeanza kuwajuza washikaji zetu. Umekuwa ni mwaka mzuri sana 2024 kwa sababu tayari umeshapata saini ya kwanza, umekuwa msanii wa kwanza rasmi ambao umetambulishwa kupitia Vision Vibe Family. I think so, ni lebo ile ya muziki.
Yeah, ni lebo.
Ilikuwaje hiyo story na unaionaje maisha kwenye lebo?
Story ilianzia mbali kidogo. Mi nilikuwa niko karibu sana na bro, napenda sana ku masuala ya kamera nje ya muziki.
So bro nani, kwa mtu ambaye anakutazama anakusikia bro, they don't know who.
Yeah, ni bosi wangu ambaye ndo meneja wa hiyo lebo mpya. Yeah, so nilikuwa napenda sana masuala ya kamera, lakini sikujua kama yeye anaweza akawa anafikiria au anaweza akawa ana lengo la ku ni manage. So mimi nilikuwa karibu naye anifundishe masuala ya kamera. Kwa hiyo nje ya muziki pia napenda kushuti, kupiga picha. Yani hivyo na
Tuseme kwamba ni kazi yako nyingine nje ya kuimba, ni mtu ambaye una shoot na kila kitu.
Sio kazi ila ni kitu ambacho tu napenda kujua. Yeah, sio kazi ila ni kitu ambacho napenda kujua. Kwa hivyo safari ndo ilianzia hapo. Baada ya kuwa naye karibu ndo nikajua kwamba alikuwa na plani gani, malengo gani, akanishirikisha. Hivyo safari ikaanza.
So means jamaa alikuwa hajui kabisa kama wewe ni msanii.
Hapana, alikuwa anajua kwa sababu tumekutana sehemu mbalimbali ambazo alikuwa anaenda kushoot, anakuta kuna performances zinaendelea. Kwa zile performance anavyosikia anaimba anafanya nini, baada ya mimi pia kusogea ndio akapata ule uwanja mkubwa sasa wa kuongea na mimi. Yeah.
Na hapa ndipo ambapo tunataka tujue kabisa wewe ndo msanii pekee pale.
Yeah, mimi ndo msanii pekee pale.
Bosi vipi hajakupenyezea kwamba kuna mwingine anaweza kusainiwa pale?
Kwenye lebo, ile lebo ni mpya kwamba saizi hawezi wakachukua msanii mwingine, lakini malengo ya kuchukua msanii mwingine yapo, lakini sio kwa sasa, kwa sababu mimi lazima nitengeneze njia ambayo msanii mwingine akija atapita kirahisi kuliko mimi ninavyoenda kiugumu.
Sahihi. Na hapa ndipo ambapo natamani tuanze nako kwa sababu ndo muhimu sana. Mwanzo wanasema mkataba. Yes, mkataba ni kitu cha msingi sana pale ambapo unaingia kwenye maisha fulani, aidha hata kwenye ndoa, ndio maana watu wanafunga ndoa. Mimi nachukuliaga lebo ni kama ndoa, yani unaingia kwenye sehemu ambayo unapata makubaliano fulani fulani. Sijui kwa nyinyi pale kwenye lebo yako ambayo iko, mikataba ikoje? Yani lebo inasimamaje kwa upande wako wewe Remedy Africa as artist? Ni kukutengenezea nyimbo au kwenye malipo pia inakulipa shilingi ngapi? Kama hautojali unaweza ukashare na sisi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo baadaye huaga watu wengi huaga wanakaa wanajuta kwamba why mimi nilikuwaga hivi. Natamani tuanzie huku mapema kabisa ili hata baadaye tukija kusikia tuone kabisa kwamba Remedy alishawahi kusema.
Unajua ukishakuwa kwenye lebo, maana ya lebo kwamba music label maana inakusaidia kila kitu kufanya, kuanzia recording, shooting, ku manage account, sio kufanya nini, pia na maisha yako mwenyewe binafsi. Yeah. Mimi pale nimesaini mkataba, mkataba upo tayari nishasaini, na vitu vinaendelea kama kurekodi nyimbo, kushoot videos. Yeah. Lakini pia masuala ya malipo siwezi nikayaweka wazi, lakini malipo pia yapo.
So unalipwa pia.
Yeah, ukiwa ndani ya lebo kila kitu unafanyiwa mzee. Yeah.
Wao wananufaika vipi kwenye mkataba wako? Yani lebo kama lebo. Sababu nafikiri kuna funzo la kujifunza hapa kwa wamiliki wa lebo. Wananufaika nini na wewe nje ya kukulipa, kukufanyia vyote hivi?
Lebo kunufaika lazima inufaike kwa sababu mimi ni biashara kwao. Yani mimi ni bidhaa. So unapokuwa kwenye lebo Vitu yani yeye mpaka akanichukua kaniweka kwenye lebo, anajua nini atanufaika nacho na mimi nini nitanufaika nacho. So mimi kuna vitu ambavyo nilivyokuwa niko nje ya lebo nilikuwa sivipati, lakini niko ndani ya lebo navipata. Kuna vitu mimi nilikuwa sipo kwenye hiyo lebo, yeye alikuwa hapati. So nao wanavipata. Ushanielewa? Yeah.
So tuseme wazi, hii lebo imekuwa inakutengenezea uwepesi kwenye kazi zako.
Yeah, lebo inanitengenezea wepesi mkubwa sana.
Imekuwa ghafla pia, mafanikio ndio hivyo tunasema 2024 mambo mazuri mazuri yanakudondokea Remedy. Bwana we, nikashangaa mzee wangu unatokea kwenye mkeka wa Zax. Yeah. Sijui kwanza uliipokeaje ile?
Unajua ni kitu ambacho mpaka mtu akakufikiria kuweke kwenye issue yake au show yake ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu sikuwa najua, ni jana nilipigiwa simu nikaambiwa unatakiwa ufanye maandalizi, umepostiwa unatakiwa ufanye.
Yani means kwamba wewe ulipostiwa pasipo wewe mwenyewe kujua?
Hapana, sikuwa na taarifa yoyote kwa sababu mimi jana ndo nimepokea hiyo taarifa kutoka kwa meneja.
Ina maana huenda management yenyewe ndo ilikuwa imeshapewa taarifa before au ilikuwa hata management pia haijui kwamba inatakiwa wewe uende ukaperform, ilitokea tu umepostiwa ghafla au
Ni kwamba taarifa ilipelekwa kwenye management. So management yenyewe ndo ikaamua, wakakubaliana wenyewe walichokubaliana, mimi nikawepo kwenye list pia. Yeah.
Kwa ni kwamba ni masuala ya management alikaa hapo sasa. Zax akatumia management sababu anajua siwezi kukupata wewe ni management, kamaliza kule. Mkeka ukatoka umepostiwa mzee wangu. Of course ni kitu kizuri kuona una perform na hicho ndio kipimo halisi cha kuwa msanii. Na tunaweza tukasema hii ni show yako ya kwanza toka umekuwa kwenye label. Yaani kusainiwa rasmi.
Rasmi. Yeah, hii ni ya kwanza. No, kuna moja niliperform kwenye harusi. Yeah. Hii maana yake ni ya pili. Yeah.
So hii ni kitu ya pili. Nafikiri kuna watu kibao ambao sasa hivi wanaweza kuwa wanakutegea macho sana, wanakufuatilia kwa ukaribu sana. Nafikiri unaweza ukatuambia ni kitu gani special ambacho tunaweza tukakipata siku ya show ambayo inaitwa Ufalme Day 2, ambayo nafikiri ni mwezi wa 5 tarehe 22 atakuwa akiifanya Zax Folina, ukiwa moja kati ya watu ambao wanaenda kuperform pale. Unataka kuambia watu kuna kitu gani ambacho Remedy Africa yuko nacho very special ambacho tutegemee kukiona kwenye stage siku hiyo?
Unajua mziki mzuri huwa unaenda na performance nzuri. So mimi mtategemea performance ambayo sio performance za kukalilika. Ya, namaanisha kwamba kuna zile performance ambazo mtu akiambiwa tunafanya performance yani unajua kabisa atafanya kitu fulani na kitu fulani, basi atakuwa amemaliza stejini. So kuna vitu ambavyo ni vipo vya yani niseme, yani ni kama utofauti kidogo ambao wa performance nini utaonekana siku hiyo.
So tutegemee utofauti kwenye performance. Guys, make sure unakuwa wa kwanza kuendelea kuifuatilia hiyo show siku hiyo husika ambayo jamaa atakuweko pale. Achilia mbali hilo, mimi nafikiri umetoka Iringa, najua hivyo.
Yeah, nimetokea
nyumbani kabisa Iringa.
Mimi nimezaliwa Njombe lakini Iringa ndo nimekulia pale.
Okay.
Yeah.
Ilibidi utoke Iringa uje Mbeya kufanya muziki?
Unajua si nikueleze vipi, lakini swala la kutoka Iringa kuja Mbeya ilikuwa ni swala la chuo.
Okay.
Yeah, mimi nilikuwa nasoma chuo. Lakini maisha kadri yanavyozidi kwenda unakuwa unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho mimi natakiwa nikifanye na kikosa. Kwa mimi napenda sana muziki bro. Nimeanza nao kitambo sana toka Iringa, lakini huku kwa sababu niliipenda Mbeya, of course nimeipenda, sio niliipenda, nimeipenda Mbeya. So nikaamua nije tu huku niendelee kufanya muziki wangu huku huku, maisha yangu mimi nitakuwepo huku.
Unapigia huku huku. Ni wazi watu wengi wamekuwa wakisema kwamba muziki wa mkoani ni kazi sana kuweza kutoka au ni kazi sana kuweza kuwa msanii mkubwa. Binafsi wewe unatokea sasa hivi Mbeya na unafanya muziki hapa ni mkoani, lakini watu wengi macho yao mengi makubwa ya mafanikio wanayaona Dar es Salaam. Tutegemee siku moja management yako ikikupeleka huko kufanya muziki, ukiachilia mbali huku inaonekana kama ni kuna kautata fulani, hasa watu wanatokea ukanda wa huku mikoani kila kitu. Sijui kama hiyo kitu pia umekuisikia.
Ya, nimewahi sikia kwamba ukienda Dar es Salaam ndo kila kitu. Kwa upande wangu mimi nasema hapana, yani big no, kwa sababu unajua kuna wasanii wengi sana wameenda Dar es Salaam, wametoka Mbeya wameenda Dar es Salaam kufanya mziki. Yani anakwambia da, Hapa siwezi nikafanya mziki. Kwa anatoka moja kwa moja hapa aenda kufanya mziki Dar. Kwa lakini bado unaona step yake bado ndogo sana. Manake unavotoka hapa unasema unaenda Dar kufanya mziki. Dar manake uhakikishe una kila kitu ambacho yani kitakusupport wewe kufanya kila kitu kule. Unavotoka unasema Dar ni kwepesi kutoboa kwenye mziki, ni ngumu sana Dar kutoboa. Kuna wasanii wengi sana, kuna watu wengi sana wanajua. Ushaelewa bro? So kuna watu ndio wanaotoboa, ni bahati. Lakini kutoka moja kwa moja kusema mimi lazima nikatobolee kule ni ngumu sana, ni mtihani bro. Kwa hiyo unavyokuwa mkoani unafanya mziki, yani inakupa wewe mwenyewe pesi kwamba hata utakavyotoka hapa kwenda Dar itakusaidia, lakini wewe umeshatengeneza njia nzuri hapa. Yeah.
Mimi najua ambacho Remedy anakisema kwa sababu bado yuko kwenye lebo. So far ana enjoy matunda ya lebo kabisa. Tumwache kwanza aendelee kupambania mziki wake kimbembea, sababu ndio kitu cha msingi ambacho yeye anakifanya sasa hivi. Remedy, mimi nafikiri unayo listi ya wasanii ambao ulikuwa ukiwatazama kabla haujafika hapa Mbeya. Yaani ulikuwa unawaangalia hivi, hizo unajifunza kitu kutoka kwao, unapenda ambacho wao wanakifanya. Natamani tu tuwapate watano ambao unaweza ukawataja, lakini ambao wanatokea Mbeya, ni wasanii aidha wakubwa, wa kawaida, ambao unajifunza kitu kutoka kwao, wanatoka hapa Mbeya. Of course, unaambiwa hapo ukimtoa Vanny Boy ambaye ni msanii mkubwa, hawa ambao wengine wanafanya vizuri so far wanatokea Mbeya. Wewe unaweza kumuona nani au yu anaweza kuingia kwenye list ya watu watano? Sijui tutaanzia namba 5 kwenda namba 1 au tuanzie 1 kwenda 5. Nafikiri tukianzia 5 itakuwa ni sawa.
Kuna wasanii ambao mimi huaga yani si yani sema muziki wao siufuatilii sana, lakini napenda kumfuatilia yeye kwa sababu
maisha yake binafsi au
ya, utofauti wake yeye, yani sio maisha yani ile kimuziki muziki, lakini sifuatilii muziki wake, sijui unaelewa. Yani kwamba ni hivi, kwa mfano tunachukulia hizo business. Hizo business ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ametokea Mbeya, lakini ni mtu ambaye sio wa ku, yani kufosi mambo, nitumie kusema kufosi mambo, kwa mfano kufanya kiki, sawa. Okay. Yani yeye yupo mziki wake anaweza akafanya muda wote anaotaka yeye na ukaenda hivyo. Yule mshikaji ni mpambanaji sana,
so unamweka namba 5.
Lakini pia nilivyokuwa Iringa kuna wasanii ambao walikuwa wananifanya nini nihisi Mbeya kuna kitu kikubwa sana. Tukianza na Zax for Real.
Namba 3, namba 4 huyo.
Namba 4.
Okay.
Bro, Zax bwana ni mtu ambaye yani nilikuwa namfuatilia toka niko Iringa. Napenda anavyofanya mziki. Ana tone ambayo ni unique, so nilikuwa napenda sana. Lakini namba 3 kuna msanii anaitwa Smile Kiss.
Aha.
Yeah.
Naye nimemuona akiwa ametajwa kwenye ile list yenu.
Yeah, Smile Kiss. Smile Kiss ni msanii
namba 3 yake sasa Smile Kiss huyo.
Smile Kiss ya ni msanii ambaye anajituma sana. Smile Kiss mimi nimeanza kumjua kitambo sana. So ni mtu ambaye anajituma, hakati tamaa. Ya, anapambana sana.
Hapo ni mtoto wa kike sasa.
Mtoto wa kike.
Noma.
Na ukiangalia kwa Mbeya Mbeya mtoto wa kike ambaye yani ana nguvu. Hapana, hapana, sio
Wewe tumsikilize mtoto wa kike mwenye nguvu kutoka Mbeya.
Ya, mwenye nguvu ambaye mziki wake anaupeleka sana. Smile Kiss. Yani ukisema mziki Mbeya kwa watoto wa kike huwezi kumwacha Smile Kiss.
Okay.
Na anapambana sana.
Sure.
Ya. Kwenye namba 2 kuna msanii mmoja anaitwa huyu jamaa anaitwa ana vinywele nani, Mtafya. Yule jamaa nimemweka namba 2 kwa sababu yeye ni msanii wa Mbeya, ni mtu wa Mbeya, lakini mziki wake anafanya yani anafanya Mbeya, lakini ni kwamba sio ile kikawaida kawaida. Ye anafanya kitu chake yani kinaonekana. Yani nyimbo yake inaweza ikawa ni nyimbo ya kawaida sana, lakini ikachukuliwa kiukubwa zaidi. Ni mtu ambaye anapenda kazi yake, anafanya kazi yake kwa ufasaha sana, yani ufanisi mkubwa, ubunifu, yuko vizuri sana.
So yule ni namba 2 yako Mtafya. So namba 1?
Kwenye namba 1 hapo, wajua wako wengi sana. Yani natamani Sawa, natamani nimtaje Mmoja, lakini da naona kama nitakuwa nawaonea au wengine kwa sababu
Nakupa watano tu. Binafsi tumewataja watu kutoka namba 5, 4, 3, 2 mpaka 1. Hii tunashindwa aje Remedy wakati tumeshamaliza? Ni kama ng'ombe tumemla kila kitu kasoro kamkia tumebakiza, tunataka tunashindwa. Okay, tumpe nafasi mwenye heshima yake. Tuna mmoja ni namba 1. Nafikiri hawezi kufanana wote, ingawa wote unawapenda.
Yeah.
Kuna mmoja ambaye ni mkali kuliko wote, ni nani huyo?
Hawezi akafanana wote. Yeah, kwangu yani oe mzee ni mtu mmoja ambaye anapambana sana. Ukiangalia yeye na mafanikio yake hayafanani. Yani nimejitahidi nisimtaje. Lakini mlinikataza nisimtaje. Yani siwezi nikashindwa kumtaja.
Mimi naomba tumtaje kwa sababu ni maua yake natakiwa apewe, tena sio nyauka.
Yeah.
Nani?
Rayvanny anajua sana. Mimi mliniambia nisimtaje lakini da yule bwana hapana.
Kamtaje. So tuwai, kwa nini tumesema tusimtaje Rayvanny? Si kwa ubaya, ila ni kwa sababu ni msanii ambaye naweza nikamuona, yani ni of course anatokea Mbeya, lakini ashaenda huko kwenye ukubwa wake, lakini still bado unaendelea kumheshimu na kumpa nafasi ya kumtazama. So mimi nimeipenda list yako na mawazo ya Remedy Africa yaheshimiwe jamani, list yake iheshimiwe jamani. Ametaja watu wake watano ambao ni wasanii wanaotokea Mbeya na wanafanya vizuri kwenye ukanda wake wa masikio, si ndio? Imekaa hivyo. Remedy vipi kwanza DM? Najua baada ya lebo kusainiwa nini, DM najua zitakuwa zinafoka sana, hasa Piskali. Unazizungumzieje hiyo pia? Mpango huo kwenye mlengo huo unauonaje watoto wazuri?
Bro, mimi niko mbali sana na mitandao cha kwanza. Namaanisha nini nikisema hivyo? Kwamba akaunti zangu zote mimi ziko under management. Yeah, mimi similiki akaunti yangu hata moja bro. Yeah, kwa kila kitu kipo chini ya management.
So management ndio kama ndio inaweza kana wakajibu hizo DM.
Yeah, DM zote ni wenyewe wanahusika kwa sababu mimi nina wiki sasa hivi wiki mbili sijaona kabisa DM sijui nini, sijaingia kabisa kwenye nani zangu. Naweza nikawa na smart hapa lakini mimi ni WhatsApp tu. Yeah, hivyo sina access yoyote na akaunti zangu. Yeah.
Sahihi. Mi nafikiri wakumbushe watu ambao wanabidi wakufuatilie sasa hivi, kazi zako zimeshatoka, ngoma yako kama Siwezi, I mean pia ni ngoma ambazo zinafanya vizuri kwenye digital platform huko, kwenye ma radio station, kwenye ma TV huko naona zinapiga sana. So unataka kuwaambia nini mashabiki zako njia yote? Unaweza kuwakumbusha pia kwenye mitandao yako ambayo wanabidi wakafuatilie kazi zako ambazo zipo, waende wakacheki kama ngoma yako mpya ambayo inafanya vizuri saizi Siwezi.
Yeah. Kwenye digital platforms zote ambazo unaweza ukasikia nini streaming platforms zote zile inapatikana kama Remedy Africa. Ukisearch Remedy Africa zinakuja nyimbo zangu pale na zote ziko vizuri, unaweza ukaenjoy kila kitu. Yeah. YouTube, Instagram kote ni Remedy Africa. Yeah.
Una lolote la kuambia?
Issue ya kwanza kwenye issue ya Ufalme Day, wasikose kuhudhuria hiyo siku kwa sababu kutakuwa na performance ya tofauti na mtegemee kuona vitu vya tofauti zaidi. Lakini kingine msikose kunifuatilia kwa sababu vitu vizuri viko vingi sana. Yeah, nina madude mazito sana yako kabatini. Soon yanaachiwa.
Tutegemee makubwa.
Makubwa.
Exactly.
Yeah.
Anaitwa Remedy Africa. By the way, amekamilisha hesabu zetu za Konki News kwenye kipaza cha wazee. Bana Jof Info hapa. Bana mimi naitwa Kaiser Bad Number. Niko Instagram, ni check chap kwa haraka kama Kaiser_bad_number. Once again, next time tutakutana tena kama ambavyo ilivyo ada. Big time.